Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wa yaqulu aidan, wa yaqulu alayhi salatu wassalam fima ruwiya an Abdillah ibn Amr qal qila lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam ayu nnasi afdalu? Qal kullu makhmumu alqalbi saduqu lisani. Qalu sahabata rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nahnu na'rifu saduqu lisani fama makhmumu alqalbi? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jawaban lahum, huwa an-naqiyyu at-taqiyyu la ithma alayhi wala baghiya wala baghya wala ghilla wala hasada. Makhmumu alqalbi lughatan naqiyun min alghushi waddaghali. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi sote kusema alhamdulillah. Alhamdulillah hii ambayo wewe ambao ni Muislamu, wewe ambao ni binadamu, na hasa ukipata neema ya Uislamu umo katika neema kubwa sana. Ukiwa hujapata neema ya Uislamu uko katika hasara kubwa sana. Na kumtakia rehema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, kiongozi wa umma, ashraful khalqi, mbora wa viumbe, ambaye aliyemtukuza si mimi na wewe, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote akitukuzacho Mwenyezi Mungu, wewe huwezi kukiteremsha, wewe huwezi kukiteza, wewe huwezi kukishusha, wewe huwezi kufanya chochote. Hii dunia mwanadamu atakalo limoja peke yake, la pili hataki. Hii dunia mwanadamu akiwemo Muislamu na auweka ulimwengu mpaka unakuwa ulimwengu mpaka saa hii uko na utaendelea kuweko mpaka pale Mungu anapotaka mwenyewe, basi anayeweka ni yule ambaye ana ismul mu'mini, sio muslim, la, ni yule ambaye ana jina la muumini. Kad aflaha almu'minuna alladhina, mpaka mwisho, fi salatihim khashi'una walladhina anil lagwi muridin, basi mpaka mwisho, muridun, mpaka mwisho wa ayat. Yule aekao ulimwengu mpaka ukawa mpaka leo waendelea kuwa waitwa ulimwengu ni yule ambaye amevaa vazi rohoni, batini na dhahiri la uumini. Mumin ni mmoja.
Mwenyezi Mungu. Unajua kuna asmaullahi husna wa sifatihi, kuna majina ambayo ya sifa, alafu kuna majina ambayo ni jina Mungu tu, halina sifa hilo. Sasa kusoma wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalikul quddus salamul mu'minu, taka hapo mu'minu ana taalluqi na Mwenyezi Mungu. Sasa muumini kufanya madhambi hawezi. Muslim hana taalluqi na Mwenyezi Mungu. Taalluqi ni nini? Taalluqi ni mafungamano baina anta wa rabbuk, bainaka wa baina rabbika, baina ya wewe na Mola wako. Ndio hiyo ni yaitwa mafungamano. Ukiwa ni muumini, dunia huitaki. Ukiwa ni muumini, pumbao la dunia hulitaki. Ukiwa ni muumini, ashghali duniawia, shughuli za dunia wewe kwako hazikuambati na wewe pia huwezi kuziambata. Hiyo ndio sifa ya muumini. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari wewe mwenyewe ulimweka rohoni na yeye Mwenyezi Mungu akakuweka kwake katika hazina yake. Umeona zimefungamana hizi? Ukitoka daraja ya uumini moja kwa moja Mwenyezi Mungu anakupa, anakuvisha vazi la uwali. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya awalan wa fil akhirati thaniya daiman sarmada. Mwenyezi Mungu akikutia katika lile vazi la uwalii, moja kwa moja wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu, wafanya ya Mwenyezi Mungu, kila chako wewe Mwenyezi Mungu utakacho kwambia hewa Allah nimekukubalia. Leo utaka pilau kula, utakula. Leo unataka kupanda ndege ya hewa nende Maka, utakwenda na ndege ya hewa, si ndege ile ambayo ina vyuma vyuma. Ndege ile ambayo utaka wewe. Mu'min huwa alladhi yanzuru bi nuri llah, alwaliyu kadhalik huwa alladhi yanzuru bi nuri llah. Muumini ni yule ambaye anaangalia kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Na ukikosa nuru, mwangaza, uko ndani ya giza. Ndio ukaona ukiwa ndani ya giza, kila lako huwa giza. Sayu, zile mbio zako huwa giza, maisha yako huwa kiza. Kwa hiyo kuna ziza, giza na kiza, ziza, giza, kiza. Sasa ukiwa katika ziza ndio utakuwa fauka dhulumatin fi dhulumatin fi dhulumatin, kwa sababu utaona unao umemiliki mapeni na mali kutoka mashariki mpaka magharibi, lakini kwako huyaoni faida yake. Naam, wako tele hao. Utaona wewe umemiliki watoto, kila kipembe unapokwenda waitwa baba, mwanangu ni babako. Ukifika Malindi una watoto, ukifika Nairobi una watoto, ukifika Zanzibar una watoto, ukifika Amerika una watoto, ukifika Saudia una watoto, lakini wewe huoni raha ya maisha. Hal taarifu limadha? Je, wajua kwa nini? Kwa sababu dunia wewe kwako ni kiza, na hapa unapokanyaga kila kiumbe kinakulani. Ndio hicho kiza, yani ndio hicho ziza. Mwenyezi Mungu akuwekea ziza kila mahali uko na kiza, sababu wewe umetaka kiza. Sasa hapa twazungumza mahmumul qalbi. Mwenyezi Mungu akikupa mahmumul qalbi, yani wewe ukitaka mahmumul qalbi, Basi ulimwengu wako utaishi kwa uzuri, maisha yako yote utaishi kwa uzuri, min bidati al-amri ila nihayati al-amri, mwanzo wa ujana wako mpaka mwisho wa kumalizika kwako umri wako, utakuwa wewe waishi katika raha. Mahmumul qalbi ni yule ambaye yeye atakwenda peponi pasina hisabu, ikiwa ni mume, ikiwa ni mke. Ni yule ambaye atakwenda peponi pasina hisabu, yani tayari ako duniani kama kina sahaba Bilali na wengineo. Sahaba Bilali alikuwa duniani ni mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuwa seremala, hakuwa ni pilot, hakuwa ni nahodha, hakuwa chochote, bali alikuwa fil masjidi nabawiya fi Makkah al-Mukarrama maa nabii sallallahu alaihi wasallama jamban bijambin khatwatan bi khatwatin. Hayo ndio maisha ya Bilali, na ni mtu mweusi tititi. Waarabu walikuwa kimkejeli katika akwali nyingi tu, ma wajadta muadhinun illa hadha ghurabul aswadu, maneno mabaya mabaya, maneno machafu machafu. Makureshi walikuwa kimtupia Bilali mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu huyu kwa sababu ya kuvaa ucha Mungu, kuvaa uumini, kukubali ule uumini wake, kujikubali yeye kama yeye, mimi niko na mtume, ni mimi niko na Mungu na mtume, sitaki mambo ya mtu yoyote duniani. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na Waafrika wake pamoja na weusi wake, asikia mtikiso wa ziatu zake yotembea peponi. Madhala huwa fi kaidi lhayati, bado yeye ako hai atembea duniani, lakini mtikiso wa ziatu zatembea peponi, janna. Na hao ni watu duniani waliishi kama sisi tulikuwa tunaishi kama leo hivi. Kawaida ni ufe kisha umekufa uzuri upate radhi ya Mwenyezi Mungu ndio uende peponi. Huyu hajakufa bado atembea, yuko peponi. Si Bilali tu radhiallahu anhu, la, wako mpaka leo watu kama sisi ni watu wa peponi kabla hawajakufa. Maisha yao ni ya peponi kabla hawajakufa. Mtu kama huyo huwezi muona ateseka angali masikini kabisa, hauwezi muona walau lahadha, hata kwa upepesi pia hauwezi muona ateseka hata kwa lahadha moja pepesi, huwezi muona. Kwa nini? Kwa sababu mimi namtaka Mungu, na ukimtaka Mungu na yeye Mungu akwambia marhaba, na mimi nakutaka mara alfu, mara milioni. Sasa ikiwa ashghali zako ni dunia na wewe na dunia ni mbio za dunia na wewe na dunia, dunia imekuvaa na wewe pia umeivaa, mumevaana, ndio pale hata ukifanya ibada, hata ukafanya kheri zako haziitwi kheri, zaitwa habaa mandhura. Haziitwi kheri, zaitwa ni balaa tu wafanya wewe. Tembea duniani, ni wangapi wamemiliki mabilioni ya mapeni, hata hawao ukiwauliza gari zako barabarani ni ngapi, sijui mimi, muulize yule supervisor, hajui kweli. Nyumba zako ni ngapi? Akwambia muulize yule agent. Agent ni wale wa majumba wale, aitwa fulani, tena ni Muislamu lakini ataika Mkristo awe ni agent wa manyumba yake. Ana manyumba kuanzia Mbalambala mpaka Uganda. Mbalambala ni ukipita bari Garissa huko, ana manyumba kuanzia huko, ukiingia katika hiyo Garissa ama mbele ya Garissa madogo na kuendelea mbele, ana manyumba katika mji mmoja zaidi ya manyumba 100,000.
Yeye wajua? La, mimi hupewa taarifa na supervisor na yule agent peke yake. Sasa hata ataibiwa, haibiwi. Sasa basi wache tu ikae hivyo hivyo. Na huyo naye lau utakwenda umwambie msikiti wavuja, msikiti hauna feni, msikiti hauna spika, msikiti una dhiki, akwambie ni nini msikiti? Unaona hajui? Ikiwa hajui ni nini msikiti, atajua ni nini binadamu? Swala hili. Ikiwa hajui msikiti, na msikiti ni nyumba, kila mtu ajua, hata kafiri ajua msikiti ni nini. Huyo alo Muislamu wa hakika akwambie msikiti ni nini, hasa mpaka aweze kumwelezea msikiti ni nyumba ya watu kufanya kadha. He, mkazi. Na hawa ni watu wako duniani pia. Sasa hawa si watu. Wacha kwambia ukweli sasa. Ikiwa mtu yuko namna hii na yeye aitwa Abdallah Omar bin Abdulaziz bin Saleh bin kadha, yani nasaba yake kuanzia mwanzo mpaka imefika kwa Mtume, huyu bado si mtu. Abu Jahali hakuwa mtu, Abu Lahabi hakuwa mtu, mbali na kwa wao pia nasaba tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini hawakuwa watu. Walikuwa nini? Walikuwa takataka, walikuwa ghush, wahadazi, walikuwa luks, walikuwa shida, walikuwa taabu, walikuwa mizoga. Tangu uhai wa Mtume mpaka Mtume akafa, wao ni mizoga. Mazalu ila al'an hum ghuthau, mtakataka bado mpaka sasa. Ukiona mtu amefanywa khitabu na Qur'ani, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu malu ila akhiri sura, watakupeka fungu gani wewe? Ni fungu la wale waovu. Lakini nakupa challenge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule anaingia motoni huwa hakumtia motoni, la. Yeye mwenyewe amekubali kuingia motoni, na kila anayechoma aitwa uchafu, haitwi binadamu. Mmoja aliuliza suala asema, huyu Mungu ana dhulma. Dhulma ya Mwenyezi Mungu, aliishi mwanadamu duniani miaka 40, miaka 100, miaka 200 mpaka mwaka 1000 na pengine 950, pengine miaka 10,000 pengine aliishi pengine. Sasa akiishi miaka hiyo, ina idadi ya miaka duniani aliishi. Huyu Mwenyezi Mungu kwa nini amchome binadamu ndani ya moto milele? Na mimi nakujibu sasa. Mwenyezi Mungu ndani ya moto hachomi watu, anachoma mawe na watu. Yani watu kumaanisha achoma vumbi, achoma makaa. Kama yeye kuchukua kuni, wewe ukachoma makaa upikie. Kuni ni kuni, utaweza kuziweka jivu, unaweza kuzimaintain zikawa ni makaa, waweza kuzimaintain zikawa kuni, zikapika zikawa ni kuni. Ni ujuzi wako wewe. Naye Mwenyezi Mungu amchomae huwa hachomi mtu, achoma takataka. Alimaye shambani akavuna mahindi, akalima mahindi, akavuna mahindi. Kwa nini zile bwawazi za mahindi hawezi kwenda kuziweka kwenye ghala akapika sima, akapika kidheri, akapika mdhokoi, akapika mokimo, akapika chakula cha kawaida? Kwa nini? Kwa sababu ni takataka. Baada ya kuvuna mahindi, zile uchafu za mahindi anazitoatoa, anaweka mahala pamoja na zile mbua zote anaweka mahala pamoja, alafu anazitia kibiriti pa anazichoma. Mbona azichoma? Chafu huu. Sasa kila aishiye duniani akaenda akhera akachomwa na Mwenyezi Mungu, Mungu anachoma uchafu. Muumini si uchafu, waliyu si uchafu, mitume si uchafu, wanazuoni si uchafu, aliokuwa takiyu duniani si uchafu, ndio maana yuko peponi. Ndio tafsiri yake hiyo. Sasa kila achomaye ni uchafu. Ujue ukiwa uko kaburini, maneno yasikia haya, wewe ni uchafu. Ikiwa wachoma ni uchafu, Ikiwa uko duniani bado unaandaa kwenda motoni, wewe ni uchafu pia. Sasa binadamu hakuna hata mmoja, hata yule anayeamka kuanzia alfajiri mpaka jioni yafanya maasia, ukimwambia ni wa motoni atakasirika. Kwa nini? Kwa sababu anaitakidi yeye wa peponi. Watu wote, afanyaye uchafu, afanyaye mazuri, wote ukimwambia wewe wa motoni atakasirika. Kwa nini akasirike? Kwa sababu haitakidi mimi hata kama naasi namkasirisha Mungu, mimi wa moto, mimi wa motoni, mimi wa peponi bwana. Mashallah, peponi, kweli mimi peponi. Wajua huyu alala kwenye pombe, amka kwenye pombe. Alala kwa wanawake wa uzinifu, amka kwenye uzinifu. Alala kwenye wizi, amka kwenye wizi. Lakini kumwambia wewe motoni akasirika. Ukimwambia peponi, kweli peponi, mashallah, mimi peponi, peponi mimi. Yaani kila mmoja ataka pepo, hata yule anayemudhi Mungu kila wakati. Naye ataka pepo. Ndio hapa aya yasema kalla, koma au komeni, bal rana ala qulubihim, bali amepiga uzibo, amepiga stampu ala qulubihim, kwenye nyoyo zao, makanu yaksibun, kwa yale duniani wayafanyao kumuudhi Mungu na kuudhi nafsi zao. Idha sarratka hasanatka, idha sarratka hasanatka wa sayiatka sayiatka fa anta mu'minun. Katika upimaji wa nafsi yako, yani ukiona lema limekufurahisha na ovu limekuudhi, anta mu'minun. Ukiona ovu limekufurahisha, lema limekuudhi, anta kafirun, anta fajirun, anta asun, wewe ni asi, wewe ni muovu, wewe ni kafiri. Anta mushrikun, wewe ni mushriki. Kwa sababu haiwezekani kizuri kikuudhi na kibaya kikufurahisha, haiwezekani. Mfano mwingine, mtu amepika matope kando, alafu mwingine akapika pilau, ikaletwa matope na pilau pamoja, waambiwe chagua hizi ule moja katika hizi, uchague matope ule, pilau iko pale kando. Fa anta man jununun, anta jununun fununu, wewe uchague matope ule mpaka ushibe, uende pale kando utapike mpaka ufe, na pilau iko pale kando umeiacha. Wewe wazimu. Wako watu hawa mpaka leo kuchagua matope wakala, wakatapika mpaka wakafa. Siku ya kuzikwa anazikwa na watu wangapi? Wawili. Na huyo mtu ni maarufu dunia nzima, wamjua kwamba huyu ni binadamu ameishi duniani, tajiri wa kupindukia, bilionea, hata pesa hazina kwake, hazina kazi. Aweza akawapa milioni 100 nyumba Kenya nzima hii, na wala hapungui hata dhara, lakini amezikwa na watu wangapi? Wawili. Unajua sababu? Kwa sababu yeye amechagua maisha yake mabaya. Mpaka uchague yale maisha. Ndio inna hadainahu sabila imma shakira. Shakira ni kukubali yale ya Mungu na nafsi yako ifurahishe, ndio shakira. Wa imma kafura. Kafura ni kukubali wewe ukubali kiovu na nafsi ikubali kiovu, kwamba humtaki Mungu, pia nafsi yako pia huipendi, ndio kafura. Angalia jina hilo, kafura. Kafura kwa lugha nyingine, fulani kafura, afurahi ukavi atisha afurahi. Kweli kafura, fulani kafura, Kiswahili hicho pia. Fulani amefura, na kweli ukifura ukavi watisha. Kafura, umefura mguu, unajipu, wafanya nini? Si waumwa? Ndio hiyo kafura. Kafura, Mungu amekuudhikia ndio kawa kafir. Ndio maana yake hiyo. Kafara yakfuru kafirun kafura makfurun, ndio ile kafirun, kwa sababu nafsi hukuitaka, Mungu hukumtaka, dunia hukuitaka, akhera hukuitaka, ndio kawa kafura.
Ndio imma shakiran wa imma kafura. Sasa wengi wanataka kafura, hawataki shakira. Shakira ni kuridhika na kukubali haya maumbile ya Mungu aliyoniumba. Hataki niishi kishagalabagala, hataka niishi sirata alladhina an'amta alaihim, sirata almustaqim, yani njia iliyonyooka, nende kama walivyonyooka wa zamani, nami niwe kama wao, niende kwa kunyooka, niingie kwa kunyooka, nipate mahali pa kulala pazuri. Ni nani asotaka kulala nyumba ya marumaru? Hakuna. Ni nani asotaka kulala nyumba ya ghorofa 800 tu juu? Hakuna. Ni nani asotaka kwenda na gari ambalo hata ukiwa kwenye mabonde na milima husikii? Hakuna pia. Sasa wewe ukichagua kwenda motoni, si umechagua? Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Abdillahi an Umara, an Abdillahi ibn Umara, kutoka kwa Abdillahi ibn Umar sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema, qila, kumenenwa, li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu nnasi afdalu, ni mtu gani bora zaidi? Qala, Mtume akajibu, kullu makhmumul qalbi fahuwa afdalu, saduqul lisani. Mtume asema makhmumul qalbi ndio bora, saduqul lisani ndiye bora. Sasa masahaba wakamwambia Mtume, qalu, masahaba akasema, qalu ya Rasulullah, masahaba akasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, saduqul lisani naarifuhu, tunajua saduqul lisani, yani yule mwenye ulimi wa ukweli, yani mkweli aliobobea katika ukweli. Kuna watu walibobea katika ukweli, kuna watu walibobea katika urongo. Sasa huyu ni yule aliobobea katika ukweli, saduqul lisani. Masahaba akamwambia Mtume, twamjua saduqul lisani, yule aliobobea katika ukweli, na naarifu sisi twamjua yule alokuwa ni mkweli, aishi na ukweli, maisha yake ni ya ukweli, matendo yake ni ya ukweli, kila jambo lake ni la ukweli. Lakini fama mahmumul qalbi, angalia maneno ya masahaba wa Mtume sasa. Sio wewe jambo limekutatiza, jambo hulijui, sakit, umenyamaza, huulizi, hutaki kujua, hutaki kusomeshwa, hutaki kusoma, hutaki kwenda chuoni, hutaki lolote. La ilaha ulai wala ilaha ulai, mudhabidhabina baina dhalika. Sasa ndio hivyo, kuna watu anaishi wambia wewe dini gani? Hata mimi sina dini. Una dini? Haya basi, kama huna dini una dina. Lazima uwe na moja. Kama huna dini una dina. Ndio mwenye dina utamwona tumbo lake ni mfura kama mtu mjamzito ana miezi 18. Miezi ni 12. Lakini kuna watu tumbo lao ni mfurene hivi kana kuwa ana ujauzito wa miezi 18. Kuna mwingine atamlea mtoto wake miaka 4 tumboni na akamzaa. Imam Malik amelea katika tumbo la mamake miaka 4 na akazawa. Mzaa mtoto, basi huyo kigego. Si kigego, ni mtoto. Si kigego, ni mtoto. Mtu kaa ndani ya tumbo miaka 4 na ajabu akazaa pacha 10, akawazaa vizuri timamu, wote wakawa kamili kamili na wakazaliwa. Sasa huyu hakuna mtume hata mmoja, ukisoma tarehe yote, Taurati, Injili, Zaburi, Qur'ani, ukisoma zote hizi, hata na tumbo kama kina sisi, tumbo kubwa. Huo ni uchoyo, huo ni ulafi. Kwa nini ufure tumbo? Wengine hapo hufa, ndugu yako hufa, mamako pia unakuwa mzima, huja kupiga simu, mama salamu alaykum, mama fanya mambo yako, mimi fanya mambo yangu. Mama aliyokuzaa pia hutaki kusikia sauti yake. Ikiwa mama aliyokuzaa hutaki sauti yake, ndugu yako tumbo moja utamwangalia? Subutu. Salamu pia humpi.
Salamu ndio cha kwanza, salamu qawlan min rabbir rahim. Salamu itaki utataka ukuruba kumpa pesa mamako, orongo, huwezi wewe. Ndio utamwona mtu, ukimwona mtu amfura tumbo ana matata. Kama huamini, fuatilia tarehe yake na historia yake. Mwambie bora utumbo wako kubwa sana wewe. Atakwambia wewe, mimi nina pikipiki kadhaa, mimi nina gari kadhaa, mimi nina nyumba kadhaa, mimi nina mayatima kadhaa, lakini zote hawa na madhulumu. Na akikwambia mkweli, yani afanye jambo akwambia anafanya mkweli. Akija mtu akwambia imezini, mkubalie, mpige hadi umuue, kama utamuua utamsamehe, mpige hadi. Akija mtu akwambia mimi sikuzini, usimwekee ushahidi urongo, usimwekee ushahidi urongo. Ndio kamuuliza, twamjua saduqul lisani, fama mahmumul qalbi, ni yupi huyu mahmumul qalbi? Mtume akawajibu akamwambia, huwa naqiyu, yule ambaye ametakasika. Ndio akasema huyu ndiye ambaye Mwenyezi Mungu anamweka peponi pasina hisabu. Na watu wako na watu hawa mpaka leo wapo duniani mpaka leo sasa hivi. La taqul qad dhahaba al-arbabu kullu man sara ala darbihi wasal. Useme watu wema maisha, urongo, watu wema waishi. Watu wema wakiisha kiama kitasimama. Kama jana tuzungumza katika darasa letu la Alhamisi jana, Alhamisi jioni hapa, nikasema wala taqumu saatu illa ala ashrari nasi, wakibakia wale warongo warongo, maulidi haramu, bismillahi haramu, tawasuli haramu, kusimama kufunga swala hivi haramu, kuachilia mikono haramu, halali lipi? Huna la kuweka wewe, zote umezifanya haramu, hukuweka badali. Sasa haramu atakuwa nani? Mwewe. Anta haramu. Ukisema vitu vyote ni haramu, basi vile vitu ni halali, wewe ndio haramu. Sasa lakini wabanganisha banganisha, ni kubanganisha banganisha watu kweli. Ukimwona mtu kila kitu asema haramu, wallahi wewe yeye ndio haramu huyo. Qur'ani yasema innamal mushrikuna najasun. Vipi manii yawe najisi na manii ni tohara? Ndakuuliza wewe, vipi manii yawe najisi na manii ni tohara? Tunajua damu ni najisi, usaa ni najisi, matapishi ni najisi, nguruwe ni najisi na ni haramu, na mbwa ni najisi na ni haramu. Kwa nini mwanadamu awe najisi? Lakini kauli ya Mungu, kwa sababu amemkataa Mungu, amemkataa mitume, ndio akaitwa innamal mushrikuna najasun, ni najisi, najisi hao. Najisi atakwenda peponi najisi. Ikiwa msikitini ufai kuingia ni najisi, peponi utakwenda? Subutu, wendi. Labda pepo ya babako hiyo, pepo ya Mungu huendi. Labda pepo ya nyanyako, babako, mamako, ndugu yako, mjomba wako, ndio hiyo utaingia hiyo. Lakini ile ya Mungu mwenyewe automatically ya Mungu, paradise ya Mungu you not go there, hauwezi enda. You can't go there. Kwa kizungu sasa, hauwezi kwenda pepo hiyo, hauwezi yako hiyo pepo. Na kama ni yako utakwenda, lakini kama ni ile ya Mungu huendi. Ndio masahaba wakataka kujua, twajua saduku lisani, alobobea katika ukweli. Fama mahmumul qalbi, huyu mahmumul qalbi ni nani? Mtume akawajibu hapo hapo, sio sisi. Ukiambiwa neno wajumauma wajumauma, eleza. Kama hujui sema sijui basi. Idha qulta fi shay'in na'am fa atimmahu fa inna na'am daynun ala al-hurri wajib wa illa faqul la tastarih wa turhi biha li'alla yaqula an-nasu innaka kadhibun. Ikiwa kitu hujui sema sijui, wajua elezea haramu nini, kadha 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 mpaka ikawa haramu. Halali nini, kadha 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 mpaka ikawa halali. Mubaha ni nini, kadha kadha mpaka ikawa mubaha. Najisi nini, kadha kadha mpaka ikawa najisi. Lakini wewe ulizao haramu, salala. Kila ulizalo haramu, kila kitu haramu. Sasa halali lipi? Yaani wakuja watu nini, twari bidhaa kuvaa kofia bidhaa, kufuga ndevu hapana, kata swali kupata kanzu fupi mpaka kwenye magoti hapa Sawa sawa hiyo. Yaani watakalo wao ndio sawa sawa, wasotaka wao haramu bid'a, wana mawili tu. Na hoyo hoyo ukifuata fuata sana kumwambia mama na bid'a hajui, mama na harami pia hajui. Sasa ulize wewe kwa fungu gani? Si nyama si nzi, wewe ni fungu gani? Kiswahili si nyama si nzi, yani bimaana si nyama si samaki, wewe ni nani? Basi ni popo. Maanake popo si nyama si ndege, popo si nyama si ndege. Ndo wazungu kuta mammal, yani kwenye uke hayuko, kwenye uume hayuko, kwenye undege hayuko, kwenye hayawani mbuzi, kondoo, ndovu hayuko, ndio akamwita mammal. Ndio hayuko huku hayuko huku, akaitwa kwa kizungu pia akaitwa mammal. Sasa wewe mpaka tukuite mammal, ndio ndipo tukuweka kwenye kategoria yako, lakini hatuwezi kukuacha hivi hivi mpaka tukupe jina wewe. Mkimwona mtu ni shakala bakala, mtamuita kwanzia leo, mtamuita mammal, hata kama ni mwanadamu. Kwanzia leo shawapa jina wale mawahabi, tutawaita mammal. There is a mammals, wao ni mammals. Sasa mammal anapata damu ya mwezi, mammal huyo. Mammal anazaa watoto kama panya. Mammal ni kama paka anazaa. Mammal ni kama mbuzi anazaa, lakini ana mbawa. Ndio wao wana mbawa, na wao ni mammal. Tumeweka katika mahala pao kabisa, tumewapa sifa yao mzuri, si matusi. Afadhali uitwe kiumbe fulani kuliko kwa hivi hivi kavu kavu. Sasa wao ni mammal. Tangu leo mtawaita mammal, mwelewe. Masahaba kauliza, twamjua saduku al-lisani fama mahmumul qalbi, ni nani mahmumul qalbi? Ndio Mtume akawa amweleza yule mahmumul qalbi, asema ni yule ambaye huwa naqiyu alqalbi, moyo wake ni umetakasika. Attaqiyu ni mcha Mungu, taqiyu alqalbi, moyo wake ni wa ucha Mungu. La ithma alayhi, hana madhambi, wala baghya, wala hana uovu rohoni. Yani neno uovu rohoni kwake hakuna. Bagha maana bagha ni uovu, hana uovu rohoni, wala ghilla, wala hana chuki. Ghilla wala tajal lilladhina amanu, ghilla lilladhina amanu, yani mtu usiwe na chuki na wale ambao umemwamini Mwenyezi Mungu. Ghilla chuki, roho yako haina ghil, chuki haina hiyo yenyewe, kisha hiyo nafsi yako pia haina ghili na mwingine, ndio maana ghili. Ndio hao watakwenda peponi through, hawana hisabu, hawana kupingwa, hawana kwenda malaika wakawasearch, wala hawana kutumia yoyote akawaangalie. Wao ni peponi moja kwa moja, na mpaka leo wapo. Ndio maana kaona dunia ibaki. Ukiona dunia iko bado yaendelea, hawa wako tele duniani, ndio maana dunia yaendelea. Hawa kisha dunia kiama kitasimama. Kisha wala hasada, wala hana hasadi. Ni rajulun naqiyun taqiyun la ithma alayhi wala baghya wala ghilla wala hasada. Sifa zote unazo wewe, utakwenda peponi pasina hisabu. Hizi sifa zisikize vizuri. Ikiwa sifa hizi unazo, basi utakwenda peponi pasina hisabu. Ikiwa sifa hizi hata moja huna, jiangalie uzuri, fanya bidii uwe nazo hizi, na kama huwezi kuzifikia, basi nenda Maka ukaoge na maji ya Zamzamu ili uwe nazo, kwa sababu ni ngumu kwa nazo hizi. Ni nani saa hizi akakupiga simu akakwambia mwanangu ni mgonjwa ako Makadara, ukaja ukamuona yuko wendi, I am busy. Wengine ni babake mzazi pia ameadmitiwa, ambiwa hello, your father in the hospital there. Ambia father, mambo ya father ni father mwenyewe na mambo yake, na mimi na mambo yangu, I am busy. Mwingine akapigwa simu, bro yako baba mmoja mama mmoja amegongwa na pikipiki, yapelekwa Makadara, amevunjika miguu yote miwili, asema Ni ajali imempata, hana neno huyo, atapoa. Sasa nikuulize wewe, utamjali nani? Ndio dunia kileo hiyo. Sasa ukiwa na sifa hizi, wallahi hata ukawa ni fukara, anta minal faizin, wewe katika waliofaulu. Hata ukawa masikini, anta minal faizin. Hata ukiwa hali gani, anta minal faizin fi dunya wal akhirah, umefaulu katika dunia na akhira. Ndio kalla bal rana, tafasiri aya sisi, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yani maneno yote haya yamekuja kwa hapo tu, neno hiyo hiyo, kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hatufasiri aya nyingine sisi, tuzungumza hapo hapo. Sasa Mtume alipoulizwa saduqul qalbi, masahaba wakawa wanamjua kwa uwazi, kwa haraka zaidi, lakini mahmumul qalbi masahaba hawamjui. Ndio maana Mtume akauliza maneno haya. Sasa kuna watu hizi sifa wanazo ila al'an, wanazo mpaka sasa, wanazo sifa hizi. Tumalize maneno, tumalize maneno. Warawa Abu Dauda wa Tirmidhi an Abi Hurairata radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka Abu Huraira, kutoka kwa rawa Abu Daud, ampokea Abu Daud wa Tirmidhi, na kutoka kwa Tirmidhi, wa Abi Hurairata, kutoka Abu Huraira radhiallahu anhum, radhi Mwenyezi Mungu afikie wote hawa waliotaja, an Rasulillahi, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam qal innal abda, hakika mja, tuko pale pale, kalla barana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Innal abda, hakika mja, idha akhtaa khati'atan, akikosa kosa, yani akikosea akamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nukitat fi qalbihi au fi qalbihi, utiwe kitone katika moyo wake, nuktatan sauda, yani kitone cheusi chatoma katika pap kwenye moyo wake. Fa idha huwa nazaa wastaghfara wataba suqila qalbahu, yani wakati nazaa akalivua lile kosa akawa halitaki sasa, amerealize kwa kizungu ndio utaelewa haraka, amerealize kosa lake, ameligundua nimekosea fulani, nimemkosea, nimeasi kadhaa, nimefanya kadhaa, nimekwenyeza, nimekadhaa, yani amegundua kuwa nimekosea. Ndio naza. Naza si lazima utubie ukali kwa kulia. Anadamu atauba, ukijuta toba. Ila kosa la binadamu kwa binadamu kwa mwenyewe, hey, nimekosea. Hii ukienda kumlala mke wa mtu mpaka umwambie mwenyewe mke wako nimemlala sasa, utanifanya hii, utanikatakata, utanichinja. Fala. Fala. Tujue mwenyewe utanifanyaje. Sasa akikunyonga basi kwa kosa hilo toba unayo. Akikunyonga kwa kosa hilo toba unayo. Akikusamehe kwa mdomo wake kutoka rohoni kwake, kosa hilo toba unalo. Akikupiga kisu akikuua, kosa hilo umesameheka. Kwa fupi, atakachokufanyia kosa hilo umesameheka. Sasa je, yuko anomlala mke wa mtu akaambia mkeo nimemlala? Oh, ndio mila yetu hii. Fa idha nazaa, akilivua, wastaghfara, akataka msamaha, wataba, na akatubu, akatubia, sukila, ile kosa hutolewa kabisa. Sukila yani khurija, ile kosa hutolewa pale lilipo likapap likaondoshwa. Sahibu alyamin huwa amirun ala shimalihi. Sahibu alyamin, yule wa kuliani ni amiri wa kushotoni, anampeleleza masaa 27. Hey, usije kumwandikia mambo hajafanya mpaka leo. Huyo kuliani, wallahi twapendwa na Mungu ghaya ya kupendwa, upeo wa kupendwa, lakini hatupendeki. Huyu malaika wa kuliani ni mpelelezi wa hali ya juu Kwa malaika upande wa kushoto, usimwandikie bwana wewe, msubiri masaa 6 bwana, tena mkali kweli kweli huyu malaika wa kuliani. Wewe tena ufanye kosa uje motoni, wallahi wewe shakala bakala, anta shakala bakala. Mambo hayo, neema zote hizo, mapenzi yote ya Mwenyezi Mungu hayo, hivi uende kaburini ukapigwa marungu ndani ya kaburi namna hiyo? Umezidi. Kama ni muovu mpindukie wewe, kama ni muovu mpindukia. Sasa sukila, utolewe lile ovu. Sukila qalbahu, yani lile ovu utolewa katika roho yake pa. Wa in aada zayyada, wa in aada zayyada fiha, na wakati akikithirisha, na wakati akikithirisha nama numuwu al-izdiyadu, yani amezidi katika zile kosa, akosea akikosea, wala tubu wala tubi wala harudi kwa Mola. Ndio maana wa in ada zayyada fiha hatta talu qalbahu, mpaka moyo wake weko open, kwamba huyu moyo wake umesusua, moyo wake ni giza, moyo wake ni ziza, moyo wake ni kiza. Kuna ziza, kiza na giza. Kiswahili hicho, si maneno yangu. Wa huwa rana alladhi dhakara Allahu fil aya, huyo amepigwa chapa, amepigwa sitambu, amezibwazibwa. Ndo kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Ndo dua Mtume akatufundisha tuisome kila wakati ili tuingie katika wale yule mahmumul qalbi, yule ambaye naqiyin taqiyin, la hasada wala ghilla wala baghya wala baghya. Yani tuja katika sifa hizi, sifa hizi ndio sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua hapa. Muda nishaumaliza. Allahumma tahir qalbi min kulli ama khuluqin, min kulli khuluqin la yardhika ma la yurdhika. Allahumma tahir qalbi min alghilli walhikdi walhasadi walkibri. Allahumma tahir qalbi min kulli su'in, min kulli adha, min kulli da'in. Hiyo ndio dua. Allahumma tahir qalbi min kulli khuluqin la yurdhika. Allahumma tahir qalbi min alghilli walhasadi walhiqdi walhasadi walkibri. Yani Mola, Mola utahirishe moyo wangu kutokana na sifa zote, tabia zote mbaya ambazo hazikuridhishi, tabia zote mbaya ambazo hazikuridhishi. Kwa kinywa kipana, kwa kinywa kipana hivyo maneno hayo. Tena uyasome min samimi qalbika, ndani deep ya moyo wako. Allahumma tahhir qalbi min alghilli, utahirishe moyo wangu kutokana na chuki, walhikdi na chuki hivyo, walhasadi na hasadi, walkibri na kibri. Allahumma tahhir qalbi, e Mola utahirishe moyo wangu min kulli su'in, kwa kila ovu nakira, kwa kila uovu ambao nitaufanya na ambao naufanya ndo tabia yangu, basi Mola nitahirishe moyo wangu min kulli adha, min kulli da'in, kila ugonjwa ambao nao katika moyo wangu, kila udhia ambao ni mimi nao na namfanya na mwingine pia, Mungu utahirishe, Mungu utahirishe. Ni kanzu ikiwa imeingia madoa madoa meusi, ukiroweka, ukiitia jiki, ukitia sabuni ya Omo, ikikaa masaa ya 11 ama masaa 6, ukiitoa ukipiga na brashi, alafu uifue na mkono uzuri, masaa ya kuifua uianike juani, yani uikamue juani, kisha uje uitoe uipige pasi, utafikiri umeitoa na waliseta, maana yake inakuwa clean. Sasa moyo wako ufanye kama hivyo. Nikuulize, utamuudhi nani? Utamsenganya nani? Utamroga nani? Utamuua nani? Utamkejeli nani? Yaani huna tabia ya kuudhi, huna tabia ya kusengenya, huna tabia ya kuua, huna tabia ya urongo, huna tabia ya uzinifu, Huna tabia zote automatically, physically, manually and internationally. Mwenyezi Mungu anakutolea kila kitu, unabaki anta twahirun mutahhara, unabakia umetwahirika kweupe. Ndio pale mtu akuona ni tajiri, kumbe ni fukara wa kutupwa. Ndio pale mtu akuona ni tajiri bilionea, kumbe wewe ni fukara wa kutupwa, sababu umepewa stampu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anta minas salihin, anta minal faizin, anta minal muflihin. Sasa vipi utakuwa mwovu? Ndio utakuwa uko duniani, lakini waandikiwa kuwa waenda peponi pasina hisabu, waenda peponi pasina hisabu. Hata yule anayeasi kila siku ukimwambia maneno ukimaliza, hata yule anayeasi kila siku ukimwambia wewe ni mtu wa motoni, mtapigana. Hata anayekwenda kanisani, haleluya, Bwana sifa, wewe mtu wa motoni, mtapigana. Wewe mtu wa motoni tu, mtapigana, mtapigana. Na kama hampigani atakuchukulia OB. Nakuchukulia OB, umenitukana wewe. Mimi mtu wa motoni, nakuchukulia OB. Kwa chifu utakwenda ukajibu mashtaka, mbona mimi mtu wa motoni? Utakwenda ukachukulia OB au upeleke kwa chifu au kwa mama mtaa au kwa mzee wa mtaa. Mazungumza kesi ya kumwita wewe ni mtu wa motoni. Hakuna atakaye kwenda motoni, hata yule anayeasi daily service and night and day. Hakuna atakaye kwenda motoni. Yaani wewe kila siku unawasi utakwenda motoni. Si urongo huo? Si umechagua moto wewe? Imekuwaje hutaki kwenda motoni? Sasa dunia yapelekwa na hawa ambao nimeeleza, wale ambao moyo wao ni msafi, hauna chuki, hauna hasadi, hauna uchafu, hauna uovu, hauna hasadi, hauna kibri. Ndio hawa ambao wanaipeleka dunia. Na hawa Mwenyezi Mungu akiwaondosha, utaona dunia. Hata wale maimamu watakuwa hapa wanaingia na mikoka kwenye kanzu na bangi na pombe na matumbaku na kila kitu. Ndio wale Allahu Akbar, akifika wala dhalin, mkisema amin, atageuka ikiri kwa nguvu amin, atarudi tena wala dhalin amin, atakisema amin, mbona mavivu, mbona mjakula? Ageuke, wageuke tena waambie sema amin kwa nguvu na shujaa, kwa sababu yeye amebugiza bugiza. Wale maamumina watakuwa yeye imamu mfukoni huku ana tumbaku, ana mgoka, ana bangi, huku ana magadi, ana pilipili, ana kila kitu amezeka huku, ili akitoka hapo ende chooni akavute. Nikuulize, hapa ataswali rakaa ngapi? Badala mbili ataswali sita, badala mbili za Ijumaa ataswali ngapi? Sita. Wafikiri makosa yake? Akili ziko saba, roho ziko tisa kama paka. Yaani akili ziko saba, roho ziko ngapi? Tisa kama paka. Sababu sie ni yeye, lakini wako watatu. Ni yeye lakini wako ngapi? Watatu. Ndio ikiwa kisha hawa wenye sifa hizi, wallahi billahi kiyama kitasimama. Allahumma afina warzuqna wahfazna wal muslimin. Allahumma qina waqina wa iyyahum sharra masaib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kafati al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.